Karibu sana Uhondo Online TV. Mimi ni Omari Hassani. Jukumu letu ni moja, kukufikishia taarifa zinazojiri kutoka maeneo mbalimbali. Taarifa kutoka Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI, inasema Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Mheshimiwa Ummy Mwalimu amemsimamisha kazi mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Sengerema Bwana Magesa Boniface kuanzia leo tarehe 20 Aprili 2021 kupisha uchunguzi dhidi yake. Waziri Ummy amechukua hatua hiyo baada ya kupokea malalamiko na tuhuma za ubadhilifu wa fedha za miradi ya maendeleo katika halmashauri ya wilaya ya Sengerema kutoka kwa wananchi na viongozi mbalimbali akiwemo mbunge wa jimbo hilo Mheshimiwa Hamisi Tabasamu. Tuhuma hizo zimeelekezwa kwa mkurugenzi mtendaji na baadhi ya wakuu wa idara za halmashauri hiyo na zinaonyesha kuwa mkurugenzi mtendaji kwa kushirikiana na wakuu wa idara hizo wamekuwa wakifanya ubadhirifu na matumizi mabaya ya fedha za umma zinazotengwa kwa ajili ya shughuli za maendeleo katika halmashauri hiyo, hivyo kuathiri utekelezaji wa miradi kwa kiwango kilichokusudiwa. Kufuatia tuhuma hizo, Waziri Ummy amemwagiza Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI kuunda timu ya uchunguzi wa tuhuma hizo haraka. Aidha, Waziri Ummy amemwelekeza mkuu wa mkoa wa Mwanza kuhakikisha kwamba katika kipindi chote ambacho timu ya uchunguzi itakuwa ikifanya kazi katika halmashauri hiyo, malipo yote yatakayofanyika kuanzia sasa yazingatie sheria, kanuni na taratibu za usimamizi wa fedha za umma. Imetolewa na mkuu wa kitengo cha mawasiliano serikalini, Ofisi ya Rais TAMISEMI, tarehe 20 Aprili 2021. Mimi ni Omari Hassani. Endelea kufuatilia taarifa mbalimbali tunazokufikishia kupitia Uhondo Online TV. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.